Kwa kumbe ukienda kwa mganga unafanikiwa? Hapana, kuna wakati Mungu anasubiri. Kwa mfano Meshaki, Shadraka na Abednego, si tunaona wale jamaa sema hatuwezi kumkana Mungu, alafu Mungu akakaa kimya, wenyewe wanaona wanafunga kamba, akakaa kimya, wakatupwa ndani ya moto, kimya. Jamaa, Mungu yuko kimya, alafu kumbe Mungu hayupo kimya, yupo amesubiri kwenye moto. Mungu amepiga kishoka kwenye moto, amewasubiria jamaa, wanaona mpa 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 mpa, yaani mpa na Mungu anasema niwasubiri muda mrefu, habari za kwenu.
Anawasubiria sehemu yake.
Ndio anasema yumo. Wanaanza kujadili, alafu anawaambia moto moto. Sio wamekuja kwa mfungo kamba hizo, moto unafanya shwa shwa.
Yaani moto kazi yake uliwafungua tu kamba.
Baadaye wakajadili. Kumbe wakati kwenye matatizo yetu Mungu ametusubiri kwenye mwisho ya matatizo ili tumuone, na tutakapofika anasema wao, tutamlaki na kufurahi.
Amina sana.
Na sasa leo natuachia nini katika sabato ya leo?
Ya, katika sabato ya leo ambacho napenda kuachia ndugu yangu na pamoja na wasikilizaji wote mnaonisikiliza ni habari ya kumtegemea Mwokozi wetu.
Kumtegemea Mwokozi.
Tumwamini yeye aliyeziumba mbingu na nchi kwamba yeye ndiye mwenye uwezo na mamlaka ya kila kitu.
Ndio, ndio.
Hakuna linalomshinda, maana yeye ameahidi kwamba mambo yote yanashindikana kwake.
Mambo yote.
Tukimtegemea yeye, uzima wa milele ni wetu.
Mzima wa milele.
Maana fungu linasema yeye Mungu alimtoa mwana wake ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele.
Katika sabato ya leo ambayo watu wamekuja kumwabudu Mungu, ninawaasa kwamba tumtegemee Mungu. Tusiwe na mambo ya kurukaruka ambayo ni ya kwenda huku wala kule, bali tunyoke kama swali lililosema kwa Rutu kwamba jiponye swali.
Amina sana. Katika kitabu kile cha Yohana 17 na ile fungu la 3 anajibu swali la Yohana 3:16 anasema, na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Ndio huo.
Ndio huu.
Alisemaje?
Wa mimi wa milele ndio huu, samahani, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Yaani wamjue Mungu
Wa pekee, yaani yupo mwenyewe tu,
hakuna mwingine.
Alafu nani? Bwana nimepotea, imekuwa tamu ni tamu. Mungu wa pekee na wa kweli, yaani ni mpekee na wa kweli.
Kumbe kuna Mungu wa uongo na wa kweli.
Kwa tusiweke tumaini, tujiangalie sasa.
Yaani hapo anahitaji kukwambia hivi. Katika dunia hii, unajua tangu asubuhi umeongea maneno mangapi?
Maneno hapa nimebwaya mengi. Acha tu. Hapa tu sijaongea asubuhi nilipoamka kuongea. Ni sasa hivi hapa.
Kwani nikikuuliza swali, humu kanisani wako watu wangapi?
Swali gumu au nipe ruhusa ni wahesabu?
Kwa macho ya haraka haraka.
Acha haraka haraka. Kule naona wananyosha beti niseme wawili. Wako wawili.
Umenijibu.